Challenge, let's go, let's go, let's go, let's go.
Yaani shoga yangu iti kama unanikomesha eh? Yaani hapa sijui niache kiatu kipi nichukue kiatu kipi. Yaani vyote vizuri nifanyeje? Ah, hebu nisaidieni jamani. Ehe, hii nikila na ile skini yangu nyeusi ninapokuambia, nikipiga crop top yangu na ili tabasamu langu la kuombea chenchi. Mbona unakuta unazimwaga tu mwanyu, mwanyu, mwanyu. Badilikeni jamani. Mbona mmekaa kizamani kama ofisi za mjumbe wa nyumba kumi ninapokuambia, viti vile vile, kila kitu kile kile. Mmekaa kizamani. Ona kiatu kama hichi jamani. Unajiita mtoto wa mjini uvae viatu vizuri. Wewe mtoto wa mjini umesuswa. Ah. Hello baby. Hey, hello baby. Yaani hapa napokuambia nimechoka, mpenzi wangu nimechoka. Yaani mdogo wangu jana usiku sijui aliwasha AC chumbani. Yaani ninapokuambia baby, ile gorofa letu hapa nakwambia ngazi nyingi hata leo nashindwa mpaka kushuka. Na dada ameondoka, kwa hiyo ile gorofa lote yani inabidi mimi ndo nilishughulikie nilisafishe baby. Ah, wewe unafanya nini hapa? Ofisini hapa laptop zinazingua, umeme unazingua zingua. Eh, secretary. Letea juisi ya ukwaju. Eh, bwana ndio hivyo bwana. Yaani maisha nayo ya kuwa na pesa haya tabu haya mpenzi wangu. Alafu baby baadaye nitakuwa kwenye hoteli fulani hivi kubwa naenda kukutana na mabalozi. Unajua tena mishe zetu za kazi kazi. Nitakuwa pale na mabalozi. Nikitoka hapo kwenye hotel nitaenda nikakutafutie nyumba maeneo ya Mbezi Mbezi Beach huko kwenye upepo unapovuma. Nyumba moja karibu na ubalozi huko. Jamani baby kweli. Ubalozini tena karibu na ubalozi jamani, mimi nitanenepa mwaka huu. Bosi, gari yako tayari bwana. Wewe jezi iko wapi? Kwa hiyo ofisi sasa hivi ushaifanya kama ya babako, yaani unakuja unavyotaka wewe, yaani unataka ufanane na bosi ndio? Unalala nini wewe? Unalala nini? Hiyo ofisi sio ya kulala, tatizo mnakula sana vipolo. Ona na huyo. Yeye ananawili tu. Kwa hiyo wewe unataka kushindana na bosi, yaani kwamba bosi aonekane kapauka, alafu wewe uonekane unang'aa. Sasa nasema hakuna kuwasha AC sasa hivi. Igeni mfano mwenzenu. Mbona mchapa kazi? Nilimtuma Kibamba kaenda kwa miguu karudi on time. Wewe unaonekana ni mwizi. Kuna mafuta unatumia na kung'arisha, ni mafuta gani haya?
Mafuta ya kula bosi.
Itabidi uniletee hapa kesho. Haiwezekani ngozi yako ikawa nzuri sana kushinda bosi wako. Alafu huyu mtu mfupi yuko wapi? Ndio maana kwenye kampuni yangu sitakagi kuajiri watu wasokuwa na kimo. Sasa mwambieni akifika aje ofisini kwangu. Ondokeni bwana. Bosi. Bosi. Mtu mfupi. Umelala? Nani kalala? Una akili nini? Bosi halali, bosi anatafakari. Toka, toka. Sawa bosi. Haya sasa mami hapa nahisi niko vizuri au unaonaje? Mama Chogo twende tunachelewa futari mpaka iishe. Bibi wewe mbona una haraka kama unachelewa lindo? Sitaki mimi mambo ya kufunikwa. Alasia akikupa mwaliko ujipange shoga yangu. Sio unaenda pale na dila lako la 7,000 maji ya chumvi. Shoga yangu mbona hujiamini kama hujafikisha marejesho? Familia ya Dangote ipo mule shoga yangu, sitaki kufunikwa mie. Jiamini wewe kwenye kufunikwa, mimi sitaki. Nisubiri. Ah, shoga yangu niko tayari twenzetu. Uma umo shoga yangu. Wewe. Lakini shoga yangu ujue shughuli sio ya kitoto. Hem nisubiri hapo nakuja. Mpaka malize kontena lake humo ndani nitakutafutani yote ishaliwa. Haka usijeke na mimi nyuma nyuma kama mahakama ya mwisho. Haya, shoga yangu hii vipi? Ingawa msambwanda hakuna lakini wakuombea ombea maji huko. Amekimbia. Mtakimbia sana mwaka huu shwai.